Ah. Ni nini shida yako? Huoni hata tuko busy? Unanikaribia hapa na venye unanuka umaskini. Hmm? Ni nini shida yako? Huwezi ongelea ukiwa huko? Muone. Hebu ona hizi ni nini sasa hata umevaa? Unanuka tu, unanuka jasho. Do you even take a shower in the morning? Huh? Hebu muangalie, hebu niondokee hapa.
Madam, relax. Unajua mtu wa mwisho kunikula kofi ako wapi?
Mm.
Unajua ako wapi? Wacha sasa nikufunze adabu. Madam, next time, next time jifunze adabu.
Babe. Babe, yani napigwa kofi ukiwa ati utanipiga ngumi.
No. Nitakufunza adabu.
Uko nini hoteli gani?
Nitakufunza adabu ile yenye mamako hajai kufunza, umesikia?
Hebu niite manager, manager. Mimi I can't eat here again. Babe, tunakuja ku waste pesa hapa alafu napigwa and you can't even say anything.
Hi.
Madam, hebu imagine, hebu nikuulize swali. Kwani hoteli yako inafa huyu ananipiga kofi?
Unapiga customer kofi?
Imagine.
Are you serious?
Huyu customer, acha nikwambie, amenipiga kofi. That's why nimempiga kofi pia, umesikia?
Acha nyamaza kwanza ni madam, tulia kidogo nitasort kila kitu. Acha nikwambie kitu. Do you know that the customer is always right? Hata kupiga
Kuanga na slogan inasema a customer is always right. But mimi wacha niseme hivi. A customer is always right when he or she is right. Just look at this scenario. Huyu madam naye anatokea tu huko anaanza kutusi waiter ambaye sasa anamhudumia pale. Jamani, mimi huwezi tu tokea hata kama uko na hela zako sasa, wewe unataka tu kumtusi mwenzako, mjakazi wa mwenzao, ati kwa sababu tu wewe mwenyewe umeona upungufu wake. Is that how we should treat the less fortunate? Hmm? Kwa nini tu sasa slogan yenye inasemanga customer is always right? Do you believe in this? Sasa wewe hebu angalia huyu. This is just a customer who's just walked in, eh? Na akaanza kutusi waiter for no reason. Waiter yeye amekuja tu anataka kumhudumia kama kawaida, kwa sababu ameona huyu ni kijakazi, eh? Waiter anamhudumia kama mteja tu. Ile tu heshima yenye unaweza pea mteja kwa sababu mteja wako ameshaingia kwa the premises, working premises. Lakini wewe unajaribu kumpea heshima zako, lakini mteja naye anaanza tu kumfokea waiter, mjakazi. Kwa nini? Eh? Kwa nini tufanye hivyo jamani? Is it right for a customer to always be right? Me, I believe that a customer is always right when she or he is right. But when you are wrong, you are wrong. Why are you just walking in a working premises mnaanza kutusi wale staff wenye wako pale? They are human beings like you. So why are you mistreating them? Hmm? Why? You just wake up siku moja unasema tu mimi nataka kuenda kwa ile restaurant, then you just find yourself it's like you want to fight the waiters. Who told you that there is a law? Sijaiona kwa constitution yenye inasema customer is always right. May I believe you are only I believe that you are always right. You are only right when you are right. But when you are wrong, you are wrong. Eh? Then you also find that the management of these working premises, you should always be fair bana. Be considerate. Hebu wewe jaribu kuangalia, eh? Jaribu kuangalia makosa yako wapi. You just end up firing the waiter, lakini kumbe unapata makosa ilikuwa ya yule mteja ambaye alikuwa amekuja mahali pale. Kwa hivyo pia before maybe you fire a staff, before you use that slogan, hebu kwanza jaribu kuangalia makosa yalikuwa wapi. Not just dwelling in that one slogan, a customer is always right. Mtu ametokea huko anakuja kusumbua wateja watu. Na what if kama angekuja kukuibia, bado ungesema a customer is always right? Hey, yawa.